Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumla ya shilingi 5.5 milioni zimelipwa na raia wa kigeni waliokamatwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU waliobainika kufanya biashara za machinga katika jiji la Tanga bila kulipa kodi wala kufuata taratibu, ikiwamo kutumia mashine za kielektroniki za EFD. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Christopher Mariba amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari.
Pamoja na kutekelezwa chini ya kiwango au kutelekezwa, basi tumechukua hatua ndizo zile ambazo nyingine tumefungua chunguzi mbalimbali. Halikadhalika katika upande wa elimishaji umma tumeendelea kuelimisha umma, tumefanya semina 29, tumefanya maonesho 4, tumefanya mijadala ya wazi 3, mikutano ya hadhara 67 na vipindi vya redio 10. Tunalo swala jingine ambalo tuna katika mapambano dhidi ya rushwa huwa pia tunafanya ufuatiliaji na ni katika kudhibiti. Katika upande wa kudhibiti, mkoa wa Tanga kwa kipindi cha mwezi Aprili 2019 hadi Juni imefanya udhibiti na kuokoa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 23 na 9,860. Kati ya hizo milioni 17 na laki tano na tisa mia nane sitini zinatokana na chunguzi mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tunabaini hapo inabidi fedha watu waliohujumu kitu fulani au waliotumia fedha kitu fulani wakati uchunguzi inaendelea, lakini pia inabidi hizo fedha zirudi. Ni raia wa nchi gani lakini ni wageni. Na hii operation tunayoifanya ni endelevu, sio kwamba iliishia siku ile. Hii ni endelevu. Tunataka kujua kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote, tunataka kujua kila mmoja kwa nafasi yake. Ndio maana hata ile operation tuliyoifanya ukiangalia zilikuwemo vyombo vyote vya dola, polisi, uhamiaji, nini, ili unapopata unajua, je, huyu yupo kihalali, anafanya kazi gani? Na kama anatafuta market, manake mwingine unakuta anatafuta market ana mwaka mmoja. Sasa market gani unayoitafuta kwa mwaka mmoja? Kwa hiyo nadhani sisi tulichofanya kwa sehemu yetu tulisaidia kuwagundua watu na tukaokoa kiasi hicho cha hela. Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa serikali itakuwa inapata kwa hao watu, itakuwa inapata malipo yake.
Hata hivyo, katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Tanga imefuatilia jumla ya miradi 29 katika sekta ya maji, ujenzi na elimu. Kasoro zilizobainika ni pamoja ya miradi hiyo kutekelezwa chini ya kiwango.
Subscribe MCL Digital.